Mimi tu ndo msemaji wa timu ninayoishabikia. Ni maneno ya Ali Kamwe, ambapo Ali Kamwe amesema kuwa yeye ndiye msemaji pekee anayefanya kazi kwenye timu anayoshabikia na alikuwa anashabikia toka muda mrefu Yanga. Kwa mjibu wa Ali Kamwe, wakati akiongea na waandishi wa habari, aliweza kusema maneno haya kwamba mimi ndio msemaji pekee mwenye bondi na timu yangu na ndio maana naweza kuisemea chochote Yanga. Ukiwa msemaji wa timu unayoshabikia haupati shida kuongea, haupati shida kuongea, ameweza kueleza Ali Kamwe. Ali Kamwe aliweza kuwatupia dongo wasemaji wengine kwa kudai kwamba wasemaji wengine hawana vinasaba na timu ambazo wanazifanyia kazi, kwa kuwa yeye alianza kuishabikia timu ya Yanga toka akiwa mdogo, lakini wasemaji wa timu nyingine wapo kwenye timu hizo kama wafanyakazi kwa kuwa hawashabikii timu hizo. Ali Kamwe ambaye amefanya kazi takriban miaka 2 kwenye klabu ya Yanga amedai kwamba yeye alianza kushabikia timu hiyo toka muda mrefu na ndio maana ana uwezo wa kuongea kitu chochote kuhusiana na hiyo timu na isiwe na shida, tofauti na wasemaji wengine. Ali Kamwe aliweza kuzungumza maneno haya wakati akifanya press conference ambayo iliyokutanisha na waandishi wa habari, ambapo aliweza kuelezea kuhusiana na mchezo wa dabi ambao utafanyika Oktoba 19, 2024, ambapo aliweza kuzungumza kwamba yeye ndiyo msemaji ambaye ana vinasaba na timu hiyo, kwa kuwa wasemaji wengine ni kama wafanyakazi, yani ni wafanyakazi wa timu hizo, ila hawashabikii wala hawajai kushabikia hizo timu zao, ila wameajiriwa kama wafanyakazi. Ali Kamwe aliweza kunukuliwa akisema, mimi ndio msemaji pekee mwenye bondi na timu yangu na ndio maana naweza kuisemea chochote Yanga. Ukiwa msemaji wa timu unaishabikia haupati shida, hupati shida cha kuongea, yani unaweza kuongea kitu chochote kile ambacho unajisikia. Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga aliweza kuyazungumza hayo wakati kuelekea kwenye hiyo dabi ya Kariakoo ambayo itafanyika Oktoba 19, 2020.